إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ونصر عبده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. أما بعد، فأيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Mafanikio mwanadamu katika maisha haya madogo kuelekea kwenye maisha ya uhakika na ya kudumu yapo katika kumcha Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kuishi vile Mungu anavyotaka, kujiepusha na makatazo yake na kuishi kila hatua ya uhai wako vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Waislamu, hutuba leo itakuwa na anwani ili tuweze kunusuriwa na Mwenyezi Mungu, ni lazima tunusuru dini yake. Ndio Waislamu, Mungu ameweka masharti, na haya masharti ni kanuni ya dunia. Ukitaka uwe salama katika ulimwengu, uishi na kaida ya ulimwengu. Kuna usiku, kuna mchana, kuna dunia, kuna akhera. Kuna kipindi cha mwanadamu akiwa mdogo, kuna marhala ya kijana anakwenda kwenye uzee, kisha kwenye ukongwe. Hii ni sunna ya ulimwengu. Sasa ukienda kinyume na kanuni ya dunia huwezi kufanikiwa. Na Mwenyezi Mungu katika nusura yake ameweka masharti ili atunusuru sisi katika dunia hii ambayo ina vurugu, ina mashaka, ina taabu ambazo sio kwisha. Ni lazima sharti la kwanza ili atunusuru kwenye uhai wetu, ni lazima tunusuru dini yake. Kupitia hutuba hii ambayo imo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, tutaifanyia hutuba hii kazi yake, tutaweza kuona mabadiliko ya haraka katika miji yetu na katika ulimwengu. Waislamu, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu maana yake nini? Kwanza ni kujifunza dini hii, kuwa na pupa, kuwa na hamu, kuwa na uchu, kuhakikisha kwamba unaitafuta elimu na hasa kumjua Mwenyezi Mungu vyovyote itakavyokuwa. Wenzetu walitafuta elimu wakasafiri kutoka maeneo tofauti. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Pale Zanzibar ilipokuwa haijapoteza nguvu yake ya dini, watu walikuwa wakitoka maeneo tofauti kwenda kutafuta dini, kwenda kusoma Zanzibar. Lakini baadaye watu wakaenda mbele zaidi, wakawa wanatoka wanakwenda Maka na Madina na kadhalika. Lakini maeneo mengine watu walikuwa wanakwenda kusoma Lamu, Tanga. Haya ni maeneo athari zake zimebaki chache, lakini zamani ilikuwa hakuna sababu mtu kusafiri ende Maka wala Madina akatafute nini wakati elimu ipo. Lakini baada ya miji ambayo ilikuwa na elimu ilipopoteza nafasi yake ya elimu, ilibidi hili jambo la elimu ni amru dharuri, ni jambo la dharura. Na ndio maana mkaona watu wanatoka hapa wanaenda Madina, wanaenda Pakistan, wanaenda Sudani hii ambayo imeharibiwa na vita. Waislamu, kusoma ni kusoma. Ikiwa mwanadamu akusoma akaijua dini yake na dunia yake, atadhalilika kuanzia maisha ya dunia na akhera.
Kwa kusoma, asije mtu akaona kwamba anataka kuipigania dini hii bila kusoma, ataifanya jambo bighairi weledi, atafanya kitu pasina usahihi wake. Kusoma ni lazima. Ndugu Waislamu, eneo jingine ambalo la kuinusuru dini hii ni mutabaa, kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kudwa fi hayatina. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kutoka kwa mtume wake. Laqad kana lakum, na nyinyi kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu nini? Uswatun hasana, kigezo cha kuiga. Tunamwiga nani katika ndoa? Tunamwiga nani katika swala? Tunamwiga nani katika kupambana changamoto? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi naswali, nitakuja kuondoka mimi. Lakini akaja akasema khudhu anni manasikakum. Hii yote ni kuonyesha Mtume aliwafahamisha maswahaba zake na sisi swala la kusoma la kumfata Mtume. Kwa Mtume lazima afatwe katika maisha yetu, katika changamoto zetu, katika migogoro ya ndoa, lazima tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio tutumie nafsi zetu na ubinafsi wetu na uchoyo wetu tukaenda vibaya. Kabla hujafanya kitu hakisha Mtume alifanya nini. Hiyo ndio kuinusuru dini. Kumnusuru Mtume maana yake mutabaa. Lakini vile vile kuinusuru dini hii katika eneo nyingine ni kuwaiga ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume alkirami mbarara, walioishi na Mtume wakapoteza maisha yao kwa ajili ya dini ambayo sisi tunayo, wakapoteza mali zao, wakapoteza roho zao. Ni lazima tuwaige, waliishi vipi, walipambana vipi na changamoto. Hao ndio wa kuwaiga. Tusitafute sehemu nyingine ya kuiga, sisi tuna mfano wa kuiga. Katika eneo jingine, na ndio nukta hasa ya hutuba hii itaishi hapo, kuipigania dini hii ndio kuinusuru, mujahada, wajahidu fillahi haka jihadi, kuipigania dini hii. Dini inatakiwa ipiganiwe, sio kitu rahisi. Kuipigania dini maana yake nini? Kuipigania dini ni kuipigania dini maana yake nini? Ma huwa ni kumwangalia Mtume sallam alipigania dini vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake wote hakupata muda wa mapumziko. Akiwa miaka 10, 13 kama sikosei, akiwa Maka anafanya kazi ya dini, na akiwa Madina akifanya kazi ya dini. Miaka 23 Mtume hakupumzika, hakupata muda. Anapambana kuhakikisha hii dhamana hii neema aliyopewa ya dini ifahamike kwa watu, kwa sababu jukumu aliyopewa yeye sio la dogo. Alikuwa jukumu la kuisimamia dini itawale maisha ya watu, itawale ulimwengu mzima. Yeye ni mtume wa ulimwengu, yeye ni rais wa ulimwengu. Ingekuwa mtume yupo leo, yeye ndo alikuwa anatoa amri kwa ulimwengu mzima, yeye ndo kusikilizwa, Amiri Muuminin. Alipambana mtume kuipigania dini hii, akatukanwa, akadharauliwa, na mwisho akafukuzwa kwao kwa ajili ya nini? Dini. Kwa dini ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu ambacho kina thamani katika maisha ya mwanadamu kuliko dini. Afadhali upoteze mengine, kuna mbadala. Afadhali upoteze mali, kuna mbadala.
Upoteze mume kuna mbadala, upoteze mke kuna mbadala, lakini hakuna mbadala wa dini. Dini ndio maisha mwanadamu. Mtu akipoteza dini amepoteza kila kitu. Kwa hiyo kazi yake Mtume sallam ilikuwa ni hiyo, alipambana na ndio akaambiwa, wewe tumekupeleka ufanye kazi ya dini. Aliletwa dini itawale maisha ya watu. Mtume sallam wakati uko Maka kuna dini, Maka kuna dini za kikafiri, akaletwa apambane na dini za kikafiri ambazo zilikuwa zinatawala Maka. Dini hizo ziko kinyume na Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alimpeleka mtume huyu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye ndo alompeleka mtume wake kwa uongofu na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ipate kushinda dini nyingine, walau kariha almushrikun, japokuwa shirikina watachukia. Kwa kazi ya dini ya Uislamu ni kutawala maisha ya watu. Uislamu sio swala tano kama mnavyoona. Uislamu sio zaka tu. Uislamu sio hija tu. Uislamu sio kuvaa kanzu tu na hijab. Uislamu ni utawala wa kisiasa. Mtume alitawala siasa, alitawala maisha ya watu, alikuwa ni mwanasiasa anayetawala, anahukumu watu wamehukumiwa, wazinifu wametiwa adabu, walevi wametiwa adabu, wachawi wameuawa. Ndio kazi ya Mtume. Hakuja hapa yeye akahangaika kusema leo tunaweza barabara hii na barabara hii. La, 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 la. Kaletwa kuisimika dini hii itawale mawanja yote. Kwa alipata upinzani, lakini kazi kubwa ilikuwa vipi? Dini ya Kiislamu ishinde. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu, ili ipate kushinda. Uislamu lazima ushinde, sheria ya Mungu itawale, wanga wauawe, wazinifu wauawe, ndio sheria hiyo. Sheria ya Mungu mwenye dunia hii, sio sheria za watu. Ndio kazi ya mtume aliyoifanya. Sasa baada ya Uislamu kupoteza nafasi yake katika ulimwengu huu, zikaja dini nyingine za kibinadamu ndizo zinazotawala kimabavu. Sasa kumpenda mtume sio maneno, sio kumswalia mtume mfungo sita na kadhalika tukaishia hapo. Alifanya kazi gani? Mtume alisimama na Uislamu katawala. Watu wa Maka walipambana naye kutaka kumtoa roho, lakini mtume alikuja akaifungua Maka. Laqad sadaqa Allahu rasulahu bil huda wa din haq. Anasema yeye, anasema ndio aliyompeleka mtume wake. Aya hii nimeshaeleza. Mtume aliambiwa kwamba ataifungua Maka. Alifungua Maka. Kalifungua vipi? Maka ilifunguliwa ijengwe magorofa nini? Kuifungua nchi ni kuipa dini itawale. Maka ilikuwa chini ya wahafidhina, Maka ilikuwa chini ya walevi, Maka ilikuwa chini ya washirikina. Akaifungua, akasimika dola ya Kiislamu ikatawala. Hiyo ndio kazi ya mtume. Na baada ya kutawala alishia hapo mtume, akazitawala nchi nyingine. Ndio kazi ya dini. Hatuwezi kuwa Waislamu wa kweli Tunamwabudu Mwenyezi Mungu msikitini, nje tuna taratibu nyingine za utawala. Hakuna dini hiyo, hakuna mafisha hadha. Uislamu utawale ndani ya msikiti, nje ya msikiti, sheria ya Mungu isimame. Ndio kazi ya Mtume. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapambano yaliendelea. Sayyidina Abubakar alipambana na watu waliokataa kutoa zaka, alitumia jeshi na akazifungua miji mingine. Mwamba huyu Omar bin Khattab ndiyo aliyefungua Palestina, hii ilikuwa chini ya makafiri. Kwa nini leo tumekuwa wadhalili kiasi hiki? Tumebaki na swala na funga na hija, tumemaliza. Hakuna hiyo, hakuna dini ya design hiyo. Huu hadhi bila, huu ni udhalili. Kwa hivyo imefika sehemu, sio muda wa kupoteza. Turudishe mamlaka yetu, utawala wetu. Turudishe utawala wetu, utawale tena. Ndio dini na ndio utukufu wa dini. Dini ni kupambana na dharia ambazo zipo katika ulimwengu. Ndio Waislamu wenzetu walipambana na wakawa watukufu, na sisi tumeacha kazi hii, tumekuwa madhalimu, na tutaendelea kupata matatizo mpaka tutakaposimamisha, tutakapoishi tukarudi tukavaa ule usimba wetu, tukatoka katika simba plastiki. Maana Uislamu ni simba plastiki, si simba wale wenyewe. Turudi tena, sio muda wa kupoteza. Muda huu ulimwengu lazima utawaliwe na sheria ya Kiislamu, hakuna kuzuia. Ndio Uislamu nilizungumza katika maingilio ya hotuba hii, nilisema kwamba Mtume ameletwa katika ulimwengu huu kuipigania dini ya Kiislamu itawale, ishinde dini zote ambazo zipo. Kwani kuna dini ngapi ulimwenguni? Dini nyingi, na kila dini inatangaza iko kwenye usahihi. Kila dini inatangaza mimi dini yangu sahihi. Baniani anasema dini yake sawa sawa, Mchina anasema dini yake sawa sawa. Ala, hizi dini ni potofu. Dini ziko nyingi. Sasa dini ya Kiislamu yataka itawale, hizi dini ziwe chini. Hawa wote wa chini, Uislamu utawale. Kuna dini nyingi zipo katika ulimwengu. Kuna dini za kichawi, kuna dini za demokrasia, hizi ambazo zipo katika ulimwengu nazo ni dini, dini za mipira, zote dini. Lazima Uislamu utawale. Sasa kwa unyonge huu, je, Waislamu wataweza vipi kusimamisha Kiislamu? Hili jambo jepesi. Taala maya, fatana na mimi nikuonyeshe ile power ambayo Waislamu wanayo, lakini wenyewe wamelala usingizi. Waislamu achana na habari nyingine, wenyewe wamejifunika gunia, hawajielewi. Na ndio maana naitoa hutuba hii kwa mtu alolala, wale ambao wamelala, ambao wanafikiri kwamba dini hii itaendeshwa na watu wajinga. Uislamu unasimama. Ndio Uislamu, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo, tuna nguvu nyingi. Msikilize huyu mwenye dini yake ameahidi 47:7, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum. Ameweka sharti, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Amkeni mlolala nyinyi. Ameahidi sura 47:7, rudi ndani ya aya hii ukute, nakupa namba, sura na namba yake. Ya ayyuhalladhina amanu, tunaambiwa sisi hapa, in tansurullaha, mkinusuru dini ya Mungu, mfumo wake mkaupigania ukatawala ulimwenguni, yansurukum, atakunusuruni. Wa yuthabbitu aqdamakum, ataithubutisha miguu yenu, mtakuwa imara. Twende tena, Mungu anasema wa kana haqqa alaina nasrul mu'minin, Surat Rum. Ni wajibu wetu sisi kuwanusuru Waislamu waumini. Hakusema Mungu atawanusuru Waislamu waumini, Watu ambao wanamwamini Mungu anaishi ndani ya manhaji. Wa kana haqa alaina nasrul mu'minin, ni wajibu wa Mungu kuwanusuru Waislamu. Sasa wewe ukishanusuriwa nani na Mungu, nani atakuja kukuchezea? Huyo mwanga atapita wapi? Mtu mjinga ataweza? We atapita wapi? Atapita wapi kusogelea wakati wewe unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuingie kupigania dini, tukubali kufilisika, dini isimame, tutoe mali zetu, tutoe nguvu yetu, tunusuru dini. Twende tena. Mwenyezi Mungu anasema inna la nansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, hakika sisi tutawanusuru mitume yetu na walioamini katika maisha ya dunia. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, na watakaposimama watu kwa mashahidi. Nusra ya Mungu ameeleza atatunusuru duniani. Sasa swali linakuja, mbona hatunusuriwi? Mbona tunafunga Ramadhani? Mbona watu wanaenda hija? Mbona watu wanafanya mashindano ya Qur'ani? Lakini mbona wanyonge? Tumefeli wapi? Tulipofeli hapa. Hahitaji kwenda kwa mtu ana degree 6 7. Elewa hutuba hii. Tumefeli, hatufanyi juhudi ya dini. Tunafanya juhudi za maisha yetu. Lakini nusra Mungu ipo, ameshaeleza. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Tumeacha kazi hii, tumekuwa wanyonge. Hakuna jamii ya watu wanyonge ulimwenguni kuliko Uislamu. Ukimwana mtu akikuuliza kitu, bwana mtu mnyonge nani? Muislamu. Miji ya watu wanyonge Waislamu. Viongozi wa Islamu ndio wanyonge, madrasa ndio nyonge, hawana thamani, wamepoteza thamani yao. Bali damu ya Waislamu si damu yenye thamani. Afadhali damu ya mnyama ina thamani, damu ya mnyama ina thamani. Leo ukikutwa tu na nyara serikali utachukuliwa hatua katika ulimwengu huu, lakini kumwaga damu Islam ni jambo la kawaida, si kosa tena la jinai katika ulimwengu huu. Na nyinyi mnaona damu zinapomwagwa Palestina, kwa kila siku damu zinamwagwa 70 80. Taarifa ya leo sijaipata mpaka nije kwenye mtandao, lakini kuna uwezekano leo tukasikia idadi, maana 80 70 Gaza hiyo. Hawa wanapata nguvu kutoka wapi hawa kwa Waislamu hawa? Na ndio maana nikasema damu Islamu haina nafasi, mtu anielewe hapo, anielewe ninalozungumza. Nazungumza na watu wenye akili, sizungumze na walevi. Waislamu tumefika sehemu turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kupata nusra kokote, nusra ipo katika Uislamu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe ujasiri, turudi. Kazi yetu iwe fikra zetu, fikra ya mtu kwa kila siku, fikra yake anafanya biashara, dini isimame, anasoma, dini ifanye, pesa ipelekwe misikiti, misikiti ifanye kazi. Ilipo misikiti ilipokufa, hii misikiti ilipokufa ndio sababu yote. Hii misikiti ni kwa mahakama, mahakama ilikuwa ndani. Leo watu wa Kenya wanaambiwa mtoto nje ya ndoa aingizwe. Huyu si udhalili? Huyu anayesema maneno haya bado twai. Ala, wewe unachezea sheria Mungu, yaani mtoto nje ya ndoa aingie Kenya hiyo. Wewe baki Waislamu wanazungumza. Huwezi kuchezea dini wewe, nenda kachezea maisha yako, acha kuchezea dini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Fa ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ba'd. Waislamu, amkeni. Nalizungumza hivi kwa sababu hawajaamka Waislamu. Waislamu hawajaamka, maana yake mimi mwenyewe ni shahidi. Watu ambao wanawatolea hutuba wamelala wengine. Sasa utazungumzaje na mtu ambaye amelala? Utazungumza vipi na mtu amekushalala huyu? Tumelala muda mrefu, tumekuwa hivi. Tuamke. Waislamu, Uislamu una nguvu. Na hapa aksim billah, hakuna mtu wa kuchezea Uislamu. Hakuna. Marekani pamoja na ubabe wake, juzi juzi alijaribu kumchezea Mwajemi, kampiga. Maana yake vita pale haikuwa ni Israeli na Palestina na Iran. Pale ilikuwa pale kuna Mwirani na nyuma yuko Marekani mwenyewe. Alipopigwa kanyamaza. Lakini Marekani kaonyeshwa, Marekani hivi sasa kuna mafuriko yameharibu maeneo kadha. Huyu Marekani hakujua namna ya kuzuia mafuriko haya, kama yeye ana nguvu, ana nguvu kuharibu miji ya Islamu, ana nguvu za kila aina. Kwa nini akazuia? Kwa nini hakuzuia maji haya? Hawa watu dhaifu. Ndio Waislamu tuingie miguu miwili kupigania dini hii. Haya maneno ubabaishaji hayafai haya. Sisi tutakuwa masuhulia mbele ya Mungu kwa kupoteza dini hii. Falasana alladhina ursila alayhim wala sa'alna al-mursalin. Siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa. Na ndio maana mimi nakufahamisha hili na kuamsheni mwamke nyinyi, maana mmelala. Wataulizwa siku ya Kiyama. Fala sa'alna alladhina ursila ilayhim, wataulizwa wale waliopelekeshwa ujumbe, je, mitume ya Mungu ilikuja? Na wataulizwa watu wengine. Tutaulizwa nini? Utaulizwa nimejenga nyumba cheka na kadhalika. Lala, mambo ya kitoto hayo. Nilikuwa na showroom Dubai, hamna kitu, mambo ya kitoto. Namna gani uliishi na namna gani ujumbe wa utawala wa Kiislamu ulitawala? Ndio utaulizwa maswali ya msingi. Waislamu katika ulimwengu huu kuna system mbili zinazotawala. Kuna system ya Mungu na kuna system ya wanadamu. System ya Mungu ndiyo ambayo watu wanapigania ulimwengu mzima irudi tawale maisha ya watu. Huwezi ukaongoza watu bila system ya Mungu. Huwezi kuwadhibiti wazinifu pasina sheria ya Mungu. Huwezi kuwadhibiti wachawi bila sheria ya Mungu. Huwezi kudhibiti watu waovu bila system ya Mungu. Lazima iwepo sheria kuwadhibiti watu hao. Sheria zote zinatoa mwanya. Sasa katika hizo njia mbili, njia moja ni Mungu. Katika surati Nisa, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya shaitan inna kaida shaitani kana dhaifa. Hebu angalia, unaonyeshwa huyu mtu ambaye anakutetea, anakudanganya, ana nguvu, ni mtu dhaifu. Alladhina amanu, wale walioamini, maana yake ndio sisi. Yuqatiluna fi sabilillah, wanapigania dini ya Mungu itawale maisha ya watu, itawale siasa za watu, uchumi wa watu. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wanapambana, wanapigania njia za shetani, ndio hizo demokrasia. Taghuti huyo, faqatilu, piganeni na marafiki wa shetani. Inna kaida shaitana kana dhaifa, vitimbi vya shetani dhaifu, hawana nguvu hawa. Sasa tutakwenda vipi? Tunaweka darasa misikitini, watu wataki kusoma. Tunaambia watu saidieni watu wanyonge, wataki. Tutakwenda vipi? Hadhi dhafa. Tutawasaidia vipi ndugu zetu wa Palestine Wanauawa katikati yao. Lazima tupige bai'a, tuchukue bai'a, tuchukue ahadi. Wenzetu walichukua ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume tutakuwa na wewe. Masahaba walichukua bai'a, watu wa Madina walichukua bai'a, watu wa Maka walichukua bai'a. Na ndio maana katika Badri Mtume alichukua bai'a na masahaba kwamba watafia katika mapambano haya. Watu wa Maka waliamua kuifuta dini hii, lakini masahaba walikuwa na Mtume. Na ndio maana katika Badri Mungu akaionyesha dunia hii kwamba yupo na yupo kuwasaidia Waislamu. Msidanganywe na nguvu ambazo zipo hizi nguvu ambazo zipo za Marekani, Uingereza na nchi zote, hawa hawana nguvu mbele ya Uislamu. Hawa mziki wa Uislamu huwezi, wanatuweza kwa sababu tuko nje ya Uislamu. Tukisimamisha kitabillah, tukaisimamisha Qur'an, hawawezi. Katika Badri Mtume sallam yuko uso na uso makafiri. Mtume ana watu wachache na makafiri wa Maka walikwisha pambana, walikwisha tayari kwa mamalize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba usaidizi kutoka wapi? Aina ila Allah. Akaomba usaidizi kutoka mbinguni, jeshi likateremka. Ndilo pambana likamalize ushenzi wote ule. Na hao wamefika pabaya, makafiri wamefika pabaya, wanaua roho za ndugu zetu, wanakuja katika miji yetu wakutuharibia miji yetu, wanakuja watupu, wanakuja na chupi kutuharibia miji yetu. Hatutaki. Tuambie tunataka sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu lazima isimame. Kwa katika Badri Mtume aliahidiwa atapata jeshi kutoka mbinguni. Majeshi ya Mungu hayafanyi kazi, maana yako mbinguni yanasubiri oda. Tukiingia kupigania dini sawa sawa, oda itakuja. Wallahi nakuapieni. Na hapa na siku ya Ijumaa hii majeshi ya Mwenyezi Mungu yapo kama tutasimama kupigania dini. Na kupigania dini ni kupigania mfumo wetu wa dini utawale maisha haya. Waislamu, namaliza katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu anasema yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Makafiri wanachofanya wanataka kushindana Uislamu usitawale, na ndio maana tukuta kuna madanguro, madawa kulevya, vurugu vurugu. Hii yote watu wasithamini dini, waone dini kitu cha upuuzi. Yuridu, na ndio kazi yao, misaada yao na masharti. Yuridun yutfiu nura Allahi biafwahihim wa yaba Allah. Mungu ameshakataa Uislamu utawala. Mwenyezi Mungu atujalie Uislamu utawale katika maeneo yetu. Mungu atupe uwezo Uislamu utawale. Hakuna wa kuzuia Uislamu utawale. Ndio Uislamu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na sisi tuna nguvu. Na ulimwengu unalifahamu hilo kwamba Waislamu wakisimama na Qur'ani hakuna kuchezea. Sisi tukipambana kurudisha dini yetu tutakuwa tumekufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tumekufa mashahidi. Anayepambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akaua au akauawa anakwenda peponi. Wenzetu walipata pepo kirahisi, lakini na sisi tunayo nafasi. Lakini kama nilivyozungumza katika maingilio ya hutuba hii, kuipigania dini nataka elimu. Nitafurahi katika msikiti huu na msikiti mwingine kama misikiti itakuwa inajaa kama hivi. Nitafurahi kuona kwamba tunaweka darsa hapo watu wanakuwepo. Ni msiba ambao tunao katika msikiti na msikiti huu. Tunaweka darsa watu hawataki kusoma. Tunaweka mihadhara ya koma. Hizi madini tunataka kupeni madini tukufahamisheni. Na nitaeleza sio muda mrefu kueleza majeshi ya Mungu yanafanya kazi. Maana wengi hamfahamu majeshi ya Mwenyezi Mungu. Katika Ijumaa zinazokuja nataka Mwenyezi Mungu anipe uhai na uzima nieleze majeshi ya Mungu. Alafu hawa watu wajinga wanachezea watoto wetu walinganishi, muone kama wanaweza kucheza na nini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na kadari yako na hisani yako, sisi waja wako dhaifu, tumepoteza dini, tumepoteza maadili, tumepoteza nguvu. Tupe nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimamishe Uislamu, tupendane Mwenyezi Mungu. Wape nguvu watu wetu ambao wanatawala, warudi katika sheria, wamwogope Mwenyezi Mungu. Hawezi vita vyako, hawezi malaika wako, hawamwezi Jibril, hawamwezi Mikail, hawamwezi Israfil. Ya Rabbil Alamina, tunakuomba Rabbil Alamina, jalia ndugu zetu wa Palestini ambao wanauawa kila siku, Mwenyezi Mungu anusuru. Sisi hatuna nguvu ya Rabbil Alamina, sisi tumekuwa binadamu dhaifu, watu ambao hatuna mbele wala nyuma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam wa aqim as-salat. Ya.